Pembe kitu ambacho ameniachia kama funzo jinsi alivyokuwa anaishi na watu. Alikuwa ni mtu ambaye yuko social, hakuwa mtu wa kujikweza, mshauri, baba, mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi na alikuwa hataki mfanye, kama mnashirikiana kwenye kazi, alikuwa hataki mfanye kazi mbovu. Alikuwa anataka mfanye kitu bora. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kitu fulani ambacho ni kizuri, anakuboreshea zaidi. Kama kilikuwa chini basi anakipandisha, kama kilikuwa kimepanda anakipendezesha zaidi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda kazi iwe nzuri, iwe bora, na ni mtu ambaye kwenye tasnia kiukweli Mzee Pembe ni bulldozer. Amechonga barabara ya sanaa yetu mpaka hapa ilipofika. Watu wanapita spidi na magari yao ni kwa sababu ya barabara ambayo ameichonga Pembe Bulldozer.
Okay.
Naam.
Sawa. Kwako wewe ulibahatika kufanya naye labda kazi, uliwahi kukutana naye?
Naam. Tumeshiriki baadhi ya kazi mbili tatu, ni muda mrefu lakini nimeshirikiana naye kwenye kazi.
Okay.